Hivi umeshawahi kujiuliza wewe ukipewa kiasi cha dola 5,000 za Kimarekani ni kitu gani ambacho hasa utafanyia? Basi hii story imemwangukia dogo mmoja hivi hapo Marekani hapo. Dogo anakwenda kwa jina la Jack Swane ambaye dogo kavunja rekodi na hisi. Dogo alikataa ofa ya dola za Kimarekani kama 5,000 hivi kutoka kwa tajiri namba 1 duniani Elon Musk. Sasa unajua story ilikuwa vipi? Story ilikuwa hivi. Huu dogo ana umri wa miaka 19. Ana akaunti fake ya Twitter inayotweet safari za private jet zote za bilionea huyo Elon Musk. Sasa hichofanya mshikaji kwamba wewe bwana, hebu achana na hizo mambo, alafu kuna kiasi fulani mimi nitakugei, lakini dogo akakataa. So alichokifanya sasa hivi dogo amefungua akaunti nyingine ambayo ina track ndege zote za mabilionea wa Russia akiwemo Roman Abramovich. Tujikumbushe kidogo, Elon Musk aliwahi kumtumia message huyu bwana mdogo cha Amin Jack akimwomba ifute akaunti hiyo kwa sababu inahatarisha usalama wa Elon, na akamwahidi pia kumpa fedha nyingi sana ambazo zitasaidia kwenye masomo yake na vitu vingine vyote ambavyo anavihitaji. Ila kijana alikataa ofa ya Elon na kusema fedha ni ndogo ukilinganisha na furaha anayopata kutoka ndani ya mtima wake, yani ndani ya moyo wake anapata furaha ya ajabu kwa kufanya anachokitaka, na akaongezea la hiyo haiwezi kununuliwa kwa fedha. Ila alichofanya kikubwa huyu bwana mdogo Jack akamshauri bwana Elon Musk kwamba atafute programu itayomsaidia kublock ndege yake isiwe inafuatiliwa. Atafute programu itayomsaidia ndege yake isiwe inafuatiliwa. Huo ndo usalama wake, otherwise yeye ataendelea kufanya vile ambavyo anafanyaga siku zote. Okay, tuendelee kufuatilia NiaMedia bila kusahau kusubscribe, kufollow na kulike katika akaunti zetu za Instagram pamoja na Twitter. Wako Uncle Baba, Care Sponsor la Town.